Alafu akampeleka Uria kwenye mstari wa mbele vitani ya uwawe. Nabii Nathan Mungu akamtuma kwa Daudi, akatengeneza mfano. Daudi alikuwa na nafasi, Nathan alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza na mfalme. Huwezi kusema mtu mwenye nafasi kubwa kama sisi oya oya tu unasema tu wewe una nafasi kubwa. Gwajima ana nafasi kubwa mneki. Gwajima anakutana na mheshimiwa rais wakati wote ule. Mimi siwezi kumpigia simu rais, ndio naweza kusema vyovyote vile. Lakini watu wenye nafasi kubwa, wenye ukaribu na kiongozi wa nchi hawapaswi kusema kama watu wa kawaida. Wao ile nafasi walionayo sio ya kawaida. Hatukumpeleka pale na maombi yetu aseme kama mtu wa kawaida. Alikuwa aseme kama kiongozi, kama Mungu amempeleka pale. Nathan alimwambia Daudi, akamwambia kuna mtu amejua amekuja mgeni kwake, akaacha ng'ombe zake wengi, akachukua ng'ombe wa jirani yake akamchinjia mgeni. Akamwambia Daudi, Nathan, mtu kama huyo afanye nini? Daudi akasema kwa haraka sana, mtu anapaswa kuuawa. Nathan akamwambia, mtu huyo ni wewe. Umeacha wake zako wengi, umechukua mke wa jemedari wako. Kwa nini? Nathan alikuwa na nafasi. Kwa hiyo Gwajima kwa kusema kule nje kuzomeana sio sahihi. Kama kiongozi wa dini, kama kiongozi katika serikali, umeapa kwa katiba na umeshika Bible. Wakati mwingine nasema tunatunza siri ya nchi, umeapa na sisi tumekubali umekwenda kuapa. Kwa hiyo ni vizuri kuna utaratibu wa kuzungumza kila mtu. Kama kwa mfano alimsema mbunge fulani Ponjoro, sio sahihi. Kiongozi huyo yule yote ni yule yote anahitajika kuja kwa Yesu. Hapaswi kusemwa kwa matusi. Alizungumza bungeni, alitakiwa naye akamjibu bungeni. Usitumie madhabahu. Waislamu wakitumia madhabahu zao kusemana, na sisi tutumie madhabahu zetu kusemana, nchi itakuwa salama kweli? Kila mmoja asimame kwenye madhabahu yake aseme anavyotaka yeye, nchi itakuwa salama. Ogopeni vita wapendwa. Mimi nimeishi Kongo, mimi nimeenda South Africa, mimi nimeenda Rwanda na Burundi. Mimi najua prison, najua maisha yote, watu wa bunduki miaka ya nyuma, maisha yote tunayafahamu. Kwa hiyo ogopa, tuko huru hivyo, unakula mikate. Biblia inasema katika Mithali sura ya 15, heri mego kavu pamoja na amani kuliko chakula kinono na mafarakano. Na nafuu hivi hivyo, wakati mwingine tupo hivi, tunafanya kazi zetu. Uko madhabahuni unahubiri, chuma ikilia madhabahuni, ukifungua mdomo haleluya, chuma imelia mdomoni. Meno yote wameng'oa na risasi. Hakuna ibada kwenye mafarakano, na yanaanza hivi hivi pole pole. Cheche hii italeta moto, na mimi naisema hii, kuna watu watakaotukana, tukaneni. Mimi kutukana napenda huyu. Yani nimetukana tangu niko mimba ujue, matusi, kwa hiyo nimeshazoea. Kusanyeni cha matusi wenu tukaneni, lakini mimi nasema ukweli, hiki kinachoendelea sio sahihi. Hapa tusilete udini eti rais kwa sababu Muislamu, si rais mwanamke. No, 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 no. Tunahitaji kutunza nafasi ya mtu, na hasa kwa ninyi ambao mko nafasi za juu, namna gani mzungumze. Sisi oya oya huku chini tunaweza kusema chochote, lakini ambao tumewapeleka nafasi ya juu, mnaweza kuonana na kiongozi wa nchi. Hatupaswi kusimama kuzomea kwenye madhabahu. Madhabahu sio kazi yake kuzomea. Mimi sikatai kusema kwa mtu, lakini unasema kwa lugha ipi? Unasema kwa namna gani? Badala ya kuleta amani, kuleta suluhu, mnaleta taharuki. Na wanatumia akili ndogo ya sisi wa Tanzania kututeka. Amesema, kwani yeye ndio wa kwanza kusema? Mbona watu wengi wamesema, umesemea wapi? Hiyo jambo la msingi la kwanza. Kwa hiyo mimi sipingi mawazo ya mtu ya kutekwa kwa watu, lakini unasema wapi? Ipi nafasi yako? Chunga sana nafasi yako kwenye kusema. Chunga sana nafasi yako kwenye kusema. Achana na watu wengine wa kawaida wanaosema. Mimi nasema hii sio sahihi kwenda kumzomea kiongozi wa nchi. Una nafasi ya kusema, sio sahihi. Lakini jambo la pili, watu wanasema kwa nini kanisa limefungwa, asingefungiwa yeye mwenyewe muhusika? No, hajasajiliwa Gwajima. Kwani kule kwenye usajili amesajiliwa Gwajima? Limesajiliwa taasisi. Gwajima hata akifa taasisi inabaki. Hii taasisi imesajiliwa katika utawala. Watu wengi hawafahamu. Sisi wa Tanzania vitu vingi hatujui ujue. Hizi ni mkumbo tu, ya oya mara nyingi na matusi tu basi, na jazba tu isiyokuwa na maana yote. Kwani pale amesajiliwa Gwajima? Amesajiliwa Gwajima ndio kanisa, mnasali kwenye mwili wake. Imesajiliwa taasisi yenye miongozo, ukikiuka piga pini. Na mimi natamani kweli hizi hawa nyumba za ibada wanaokiuka utaratibu kufuatana na miongozo yao ya usajili, piga pini tu, funga. Kwanza wanachelewa kufungia, funga. Watu wanaamka asubuhi hawajapita popote, amebeba Bible, jioni areo, jioni areo, jioni areo. Oh, haleluya. Oh, glory to God. Anatusumbua tu, Bwana amenionyesha. Uonyeshe wewe nani? Mgonga kokoto, Mungu akuonyeshe wewe. Yaani wataacha tu wakuonyeshe wewe Mungu kweli, haya mambo ya hovyo kabisa huyu. Funga, piga pini. Huko Rwanda nimesikia Kagame amepiga pini vikanisa vingi visivyoeleweka. Acha watu walalamike, walie machozi, hujafuata utaratibu.
Piga pini. Kama hutaki usisajiliwe na serikali. Fanya jambo la kwako mwenyewe. Lakini ukisajiliwa,
Fuata taratibu. Mimi nimeenda Amerika, watu makanisa wanapewa bure, wanayakimbia sababu utalipa kodi, yamesajiliwa, hakuna ujinga ujinga. Hizi nchi zetu serikali, mimi na kweli, mmeachia watu kwenye mitandao wanatutukana, nyinyi mnatazama. Hivi ndio mmelea hili jipu linapasuka.
mmelea vitu watu wanatukana tu. Hata hivi ninavyozungumza hapa watu watatukana. Mimi nikasema siku moja wanaotukana serikali kama ingeturuhusu, mimi nilicheza box, napiga jebu, napiga hapa kati, analala, safari inaendelea. Lakini sasa mwisho watatukamata. Nyie mkishindwa basi turuhusuni sisi wanaotukana tukana. Mimi watu wengi wananitukana, wala sijali. Lakini nasema ukweli. Mimi hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa, wembamba fahari, urefu baji, unene kupenda, ufupi maonyesho. Haya maisha bado yapo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Funga kile ile taasisi. Hapa mnaolalamika angefungiwa tu Gwajima, hapana, inafungiwa taasisi. Na pia kuna viongozi wa dini ambao wanashabikia haya mambo, sio sawa. Biblia inasema kwenye Galatia sura ya 6 mstari wa kwanza, ndugu akigafirika ninyi mlio wa roho, sisi tuwarejeze watu hawa kwa upole. Inawezekana wamegafirika, tusiingie kwenye kugafirika huko, tusishabikia haya mambo yasiyokuwa na maana. Tukimaliza kusema nini kinatokea? Sisi tunahitaji suluhu. Mambo ya utekaji na uuaji tuone suluhu ya kweli, sio kusema tu kama mipasho tu, mnasema tu, mnatukanana, nini kinatokea? Tunahitaji suluhu, tukae chini tuzungumze. Serikali na viongozi wa dini tuzungumze, nafasi ipo. Vita yoyote duniani, silaha ya kwanza meza na kiti. Hata Ukraine wanarusha mizinga, wanarusha makombola, wataka moja kwenye kiti na meza. Tutafute mahali pa kuzungumza, tumefikaje hapa, kuliko kutukanana, kuliko kushabikia haya mambo. Ni hatari sana. Mimi naiona hatari sana tunakokwenda taratibu hivi. Nchi nyingi zimeingia kwenye migogoro kwa maneno maneno. Maneno ndio yanayoleta mafarakano. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 24, neno lipendezalo ni kama sega la asali mifupani. Hata ndoa watu wanafarakana kwa ajili ya maneno tu, chanzo chake maneno. Anaandika kwenye Mithali sura ya 15, Mfalme Suleimani anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Maneno maneno haya yanayoendelea kwenye nchi yetu, kuzoea kutukanana, kuzomeana, badala ya kukaa kuzungumza kwa hekima na maarifa. Na nafasi mnayo viongozi wa dini. Hivi kama madhabahu za Waislamu zikiamka na zikipiga kelele na sisi tukipiga kelele, tutafika kweli? Hatuwezi kufika, na hatuwezi kila mgogoro kuutengeneza kwamba ni kwa ajili ya dini. Hapana, sio sawa. Viongozi wa dini, viongozi wa makapiga kelele na sisi tukipiga kelele, tutafika kweli? Hatuwezi kufika, na hatuwezi kila mgogoro kuutengeneza kwamba ni kwa ajili ya dini. Hapana, sio sawa.
Viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, mnaoshabikia haya mambo ni hatari sana. Mnatengeneza kitu ambacho baadaye kitakuwa ni madhara kwetu na taifa letu na watoto wetu. Hakuna atakayepata faida. Tunatoboa boti wenyewe, tuko ndani ya boti humo, tutazama wote, hakuna atakayepata faida. Walionyamaza watapata faida, wanaosema matusi watapata faida, wanaoteka watu watapata faida. Hili ni taifa letu, ni Tanzania mama ambayo Mungu ametupa na hatuwezi kunyamaza. Kaeni pamoja, semezaneni pamoja, zungumzeni kwa amani, mrejezane kwa upendo. Sisi ni wanadamu, sisi tuna utu ndani yetu.
Swara na simba hutaona hata siku moja wakae pamoja kule Mikumi wafanye kikao, watatafunana mpaka Yesu atakaporudi. Sisi wanadamu tuna akili na maarifa, hata ya makelele tayari kuna utu ndani yetu, turejeze utu. Wao wanaoteka,
Mtu anasema kuna kikundi kinateka, serikali sio inayoteka. Hapo tunachezewa akili. Kumbe kama kuna kikundi kile,
maneno yetu yawe ndio ndio, sio sio, yanayozidi hayo yanatoka kwa mwovu.
na tunataka tusishuhudie uongo, tuwe na jambo sahihi ndio tuliseme. Hapa kuna jambo lingine, sio hili. Mbona waliosema juu ya utekaji ni wengi, sio hili. Kama hilo jambo lingine lipo, watu wakae pamoja wazungumze. Lakini pia napongeza uongozi wa kiongozi wa nchi huyu rais. Hakuna mahali ambapo pametulia duniani. Hata tunaenda Uingereza, tunaenda Marekani, kelele bado zipo. Mwanadamu kumuongoza sio mchezo. Kuongoza familia yako ya pale nyumbani na ni shida. Kuongoza watoto uliowazaa na ni kazi. Wakati mwingine tufike mahali tumpongeze kwenye mapungufu, tuseme kwa adabu. Tiini kila mamlaka, Waebrania sura ya
13 ule mstari wa kwanza. Lakini pia hii 4R ya mama, uvumilivu, tuvumiliane, maridhiano ni mambo ambayo ni muhimu sana. Tuvumiliane, tumeumbwa tofauti.
Kila mtu ana mtazamo tofauti, kila mtu ana maoni tofauti, kila mtu ana utashi tofauti. Tuvumiliane wakati mwingine. Na wanasema kemea, wanaenda kule kukoti kwa Timotheo kila wakati, kemea, karipia, hawamalizii kule mwisho kwa uvumilivu. Ukinikemea huna uvumilivu, tutakosana. Nivumilie, unikubali kwanza moyoni, ndio naweza ukasema mimi kwa amani. Kwa mimi nakubali uongozi huu unaendelea, tuendelee kusemezana pamoja, tuendelee kutoa maoni kwa adabu, tuendelee kumwomba Mungu, madhabahu zitumike zaidi sana kuambia watu habari ya Injili, habari ya kufungua fahamu zao, habari ya kuombea pia viongozi wa nchi, hata kama wakiwa wabaya, wamekuwa namna gani, wajibu wetu tunapaswa kuwaombea kwanza. Yesu aliwaombea waliomuua pale msalabani. Hakusema je, mnanitesa, ngoja nifufuke mtakiona cha moto. Alisema Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Watu wengi wanafanya mambo ufahamu wao umefungwa, hawajui. Kwa hiyo wakati mwingine unawatazama, unawahurumia. Wanaofanya vurugu wakati wewe kwenye nchi hii unawahurumia. Utafika wakati wa hatari sana, ufahamu wao umefungwa. Sasa sisi lazima ambao tunaofahamu kwa kiasi tuseme nao. Ni jambo vizuri sana, jambo ambalo serikali inafanya. Kuna mambo ambayo inafanya mazuri, tumtukuze Mungu, tuwapongeze kama kiongozi wetu. Rais huyu mwanamke, rais amepokea uongozi katikati ya safari, kuongoza watu Tanzania hii. Wengine kama sisi wafupi wafupi, wabishi wa kukua, tuna maneno ya kila namna, kama vile tumechanganyika wote watu wake sisi. Wote anatuongoza sisi. Anaongoza watu aina nyingi tu, aina mbalimbali. Mwalimu sekondari na walimu na wanafunzi anapambana nao kuliko kuongoza nchi. Wengine wanakula ndumu, wengine wanakula ngada, wanakula bangi, wanakula unga. Wengine wamecharuka huko, wengine wamevurugwa, wengine wana changamoto ya afya akili. Nchi hiyo unaongoza sio jambo dogo mpaka hapa tulipofika. Wakati mwingine midomo yetu iwe na shukurani, iwe na pongezi, lakini kwenye kukosoa tukosoe kwa adabu, tusizomeane. Madhabahu isitumike kutukana watu. Hii mimi ndio kitu nashangaa. Mimi niko kanisani tangu mtoto, nimelelewa kwa mchungaji. Nimefanya kazi ya kanisa miaka 30. Hii kipindi kinachotokea leo, madhabahu za matusi, na sisi tunatukanwa sana. Kuna mtu mmoja akanitukana sana, nikashangaa huyu mchungaji. Unajua mimi nafanya kazi au natunza watu wanaotumia dawa za kulevya. Hii bangi wakati mwingine inachukua hata miaka 7, wataalamu wanasema. Inawezekana hawa viongozi wengine wamekula ndumu, uje ndumu haijatoka kichwani, moshi wa ndumu. Ndio akisimama
Mama anaona kila mtu akutukana tu. Mimi nikasema ndio kipimo changu cha kupima. Kwa hiyo hii fuara ni jambo muhimu, lakini la msingi lingine, katika mazingira yoyote, katika changamoto yoyote, tutunze amani yetu. Kama hutaki changamoto kwenye maisha, nenda makaburini, hakuna bando wala tozo. Lakini ukiishi hapa duniani, changamoto ni muhimu. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Anaandikia kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lilikuwa na roho tatu: ushirikina, uzinzi na kumwabudu mwanadamu. Lakini bado Mungu anaona dhiki yake, anaijua. Anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 4, yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, ina sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Yupo Mungu atatufariji kwenye dhiki hizi za maisha. Mungu hatuachi. Anaandika Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Acha wanadamu watutupe, acha watutese wakati mwingine, yuko Mungu asiyetutupa, yeye anatupenda. Anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17, anasema dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatuletea heshima, ni ya muda tu hii. Changamoto kwenye maisha ni za muda, zipo. Anaandika kwenye Thesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe kwa dhiki zangu ninazopitia. Kazi yetu kufadhaishana tu Tanzania, kila kitu yani hatutafute ufumbuzi, na wakati mwingine ni kukosa kazi ya kufanya. Tukiwa na kazi ya kufanya hatuwezi kufika kwenye ujinga ujinga kila wakati. Usinifadhaishe kwenye safari ya maisha. Mungu anayo majibu ya dhiki yetu, yeye atatupitisha salama. Anaandika kwenye Zaburi ya 20 mstari wa 1 mpaka wa 5, anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka pake na kutoka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote, takabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, la Mungu wetu tuzitweke bendera ushangilie wako, Bwana akutimizie kwa yako yote. Hata kama tunaona changamoto, hatupandishi bendera ya huzuni na matusi, tunapandisha bendera ya ushindi. Yupo Yesu aliyetushindia. Anaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 5, mstari wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 35, 37. Ule mstari wa 15 anasema hatupokea roho ya utumwa iletao hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. 26, kadhalika Roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, ugua usiweza kutamka na mwanadamu. 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 35, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Paulo anaimba kwenye mateso, hatengenezi matusi, anaimba. Unashuka wimbo wa furaha aliuimba Nabii Isaya katika Isaya sura 26. Anasema siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda. Miaka 700 baadaye Yesu anazaliwa, miaka 700, na wimbo ukaimbwa kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 10 na wa 14, atukuzwe Mungu Baba mbinguni. Sisi mstari wa 37 kwenye Rumi anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Kwenye utekaji tutashinda, yuko Mungu anayetupenda. Kwenye kuuawa tutashinda siku moja. Hatuna haja ya kutukanana, kuikashifu serikali, kuzomeana, kunyooshiana vidole, haifai. Yupo aliye mshindi, alishinda mbinguni, akashinda msalabani, atatushindia. Tutunze amani. Hili jambo la mwisho, kwa gharama yoyote tutunze amani yetu. Sio kwa gharama ya kuua watu, sio ya kuteka watu, lakini kwa gharama ya utulivu. Amani na utulivu wetu, wapendwa. Anasema pasipo haki hakuna amani. Unaweza kudai haki kwenye vita? Huwezi kudai haki kwenye vita. Tunaitanguliza amani. Amani ndio tangazo la kwanza la Yesu, sio haki. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote, lakini kwanza amani. Yesu aliyefufuka alitangaza amani. Tutangaziane amani hata katikati ya changamoto,
Tutangaziane amani. Bado iko amani. Amani ziko aina nne. Amani ndiyo tunu kubwa duniani. Nchi za wenzetu wengine huko wanachinjana. Nenda huko Kongo balaa tupu. Walianza hivi hivi vichokochoko hivi.